E bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa kabisa. Sasa siku hii ya leo bwana, tunakuletea mchongo ambao ni kuhusiana na matajiri. Tuna imani unawafahamu matajiri mbalimbali. Sasa siku hii ya leo tunakuletea wasanii ambao wanafanya vizuri sana na ni matajiri duniani. Je, unajua nini kuhusu waigizaji matajiri zaidi duniani? Na imani utakuwa unajua kwa namna moja ama nyingine. Sasa nisikilize mimi, nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili niweze kufafanulia na kudadavulia mmoja baada ya mwingine. Sasa moja kwa moja ni kwamba utafiti uliofanywa na jarida la Forbes kuhusu watu matajiri duniani na utajiri wao mwaka huu umeangazia watayarishaji wa filamu, mapato yao kwa mwaka. Lakini pia The Rock Johnson, huyu ni mwigizaji wa filamu Marekani mwenye asili ya Kanada, ndiye aliyevunja rekodi ya kuwa mwigizaji tajiri zaidi duniani mwaka huu, ikiwa ni mwaka wa pili mfululizo kulingana na orodha ya utajiri ya jarida la Forbes ambayo ndiyo imetoa. Lakini pia inasemekana kwamba mapato yake ni dola milioni 87.5 kwa mwaka, na makubaliano yake ya hivi karibuni yakiwa ni dola milioni 23 ya kufanya filamu na mtandao wa Netflix. Lakini Dwayne Johnson alifuata nyayo za baba yake Rock na kuwa bondia. Sasa haikuishia hapo, alikuwa na mafanikio makubwa kwenye ubondia kabla ya kugeukia uigizaji na kuwa nyota kwenye filamu ya Scorpion King, Fast and Furious 6 and kampuni ya Jumanji. Na imani utakuwa hizo umeweza kuzipitia pitia, umeweza kuzitizama pia, nachokiongea kwa namna moja ama nyingine utakuwa unakielewa na kwa uzuri zaidi. Lakini pia kuna mwingine mwigizaji ambaye anaitwa Leonard, au unaweza kumuita Leonard. Leonard mwigizaji wa kutengeneza filamu wa Marekani ambaye mapato yake ni dola milioni 71.5 kwa mwaka kulingana na jarida la Forbes ambayo ndio imetoa orodha hiyo. Lakini alitengeneza zaidi ya dola milioni 20 kutoka kwa filamu moja tu, yani kila filamu moja imeweza kutengeneza dola milioni 20. Sasa filamu zake za hivi karibuni ni pamoja na Free Guy, The Cruise, A New Age, lakini The Hitman's Wife God. Ukiachana na huyo kuna Mark Wahlberg ambaye Mark ni mwigizaji wa Marekani lakini pia ni mchekeshaji na mtayarishaji wa filamu wa Hollywood. Lakini pia filamu moja aliyotengeneza imekuwa ya tatu kwa orodha zilizotazamwa sana katika mitandao ya Netflix. Alitengeneza mamilioni ya madola kwenye filamu zake hizo za vichekesho, lakini hakuishia hapo. Pia mapato yake ya mwaka yanasemekana kuwa dola milioni 58. Lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Akshay Kumar. Huyu watu watakuwa wanamfahamu kwa uzuri sana kwa sababu movie zake hasa hapa Bongo zimekuwa zikifuatiliwa sana. Huyu sasa ni mwigizaji wa India ambaye anaitwa Akshay Kumar. Amekuwa miongoni mwa waigizaji 10 wanaolipwa vizuri zaidi duniani mwaka huu. Akshay, mmoja wa waigizaji maarufu huko Bollywood, ameigiza zaidi ya filamu 100 katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Sasa mapato yake ni dola milioni 48.5 kwa mwaka, lakini pia amekuwa mwigizaji pekee wa India kuingia miongoni mwa waigizaji 10 matajiri duniani. Inasemekana sasa utajiri wake mkubwa ni kwamba umetokana na matangazo ya biashara kwa makampuni makubwa kote duniani. Sasa hivi anafanya kazi ya filamu inayofahamika kama Bell Bottom. Lakini si huyo tu, lakini pia pesa za Akshay zinatokana na mikataba yake kwenye uigizaji na biashara za kibinafsi kunakojumuisha tovuti ya maonesho inayojulikana kama The End. Lakini mwigizaji huyo kila wakati amekuwa mstari wa mbele kulinganishwa na waigizaji wengine matajiri na wenye ushawishi katika jamii. Akshay pia ni wa 52 katika orodha ya watu mashuhuri ya Forbes, lakini pia wanatengeneza filamu ya Hollywood inayosemekana kwamba wako mbioni kumjumuisha Akshay kwenye filamu zao. Sasa ukiachana na Akshay, kuna mwingine ambaye anaitwa Jack Chan. Tulivyomzoea au hapa Bongo ambako pia kwa watafsiri wetu wa zile movie za kutafsiriwa utasikia kitu Jackie Chan. Kwa hiyo Jackie Chan na imani pia utakuwa unamfahamu kwa uzuri, si kumfahamu tu, movie zake pia utakuwa uliweza kuziangalia lakini pia kuna movie fulani zilikuwa zina trend sana hasa hapa Bongo. Sasa mwigizaji huyo anatoka Hong Kong, China, na anafahamika kwa filamu zake za maudhui ya vita na vichekesho, kimaanisha kwamba movie zake nyingi ni za ngumi ngumi zile nini, lakini pia si ngumi tu, lakini pia na movie Za vichekesho, kwamba utakuta anachekesha chekesha na vitu kama hivyo, na hatimaye ni kama hivi sasa ni moja ya watu mamilionea au watu wenye utajiri mkubwa, waigizaji wenye utajiri mkubwa duniani. Alitengeneza zaidi ya filamu 5 mwaka jana na kupata mapato ya zaidi ya dola milioni 40. Licha ya mapato yake ya juu kutokana na matangazo ya biashara, ndio mwigizaji wa pekee kutoka China kwa miongoni mwa waigizaji matajiri duniani. Huyu anaitwa Jackie Chan. Ni mmoja wa waigizaji matajiri duniani. Hiyo ni orodha ambayo imetolewa na gazeti la Forbes kutoka kule nchini Marekani. Hao ni mmoja ya waigizaji matajiri duniani. Sasa tukija hapa Bongo tunajifunza kitu gani? Inabidi kwa namna moja ama nyingine tupeleke jicho letu kwa wenzetu pia tuone pale ambapo panatushinda au tunakwamia, ili hatimaye na sisi siku moja tuje kusikia kwamba kuna msanii wa Bongo au kuna msanii ambaye anatoka Afrika ameweza kushikilia namba 1 duniani. Na imani inawezekana, au sio? Naitwa Alex Mavini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, itakuwa poa sana.